Na wakifika kule watu kwa sababu hawezi kusalimiana, wakifika kule peace and love, eti ndo anamkiana peace and love. Utaiona peace and love motoni huko, utaiona peace and love. Na uzushi wenu wa birthday, sijui birthday, chicken party, day out. Haya ni mambo yote haya kumpinga Mwenyezi Mungu wa haki juu ya mambo ambayo amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuletea mambo mengi sisi ya kuyaendea ya kheri. Leo tunakwenda kwenye birthday, leo watu wanakwenda kwenye chicken party, leo watu wanazungumza vitu vilivyokuwa havina maana. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahim, wanatamani kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Tukasema wakiwemo waimbaji washirikina, waimbaji, mtu atakaa kakaa na mumewe, mume wangu hebu imba ile nyimbo gani, wamevuma tu ndo madarasa yao, hebu ile nyimbo fulani miala sijui ala ipi ile ungeimba kidogo. Haya nitaimba sasa, nazi huo hauna machaparara. Na moto hauna machaparara, na moto hauna machaparara, si mnazi tu. Mijitu ishachanganyikiwa na maisha ya dunia, ishakata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, inakwenda fanya vitu vya ajabu ajabu. Watu wamekuwa sasa ndo nyimbo zao, ndo maneno yao ndani ya nyumba, hata juu Mwenyezi Mungu. Sasa watu wanasema tu, midamu umekula hela yangu utanibeba tu, nyumba inatikishika kila wakati. Wewe umekula hela yangu utanibeba tu. Na moto vile vile, midamu umezini utakubeba tu. Midamu umemshirikisha Mungu, moto utakubeba tu. Midamu umelewa, moto utakubeba tu. Ujua hilo, sio kwa kula hela ya watu tu. Midamu hutaki kuswali, moto utakubeba tu. Hilo uelewe. Walau kariha alkafirun, japo kama makafiri watachukia. Waladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi, ndiye ambaye Mola amempeleka mjumbe kwa dini ambayo ilikuwa ya kweli, dini ambayo yenye kustahiki katika ulimwengu, Uislamu peke yake. Bilhuda wa dinil haqi, ndiye ambaye Mola amempeleka mjumbe kwa dini ambayo ilikuwa ya kweli, dini ambayo yenye kustahiki katika ulimwengu, Uislamu peke yake. Bas, Uislamu peke yake. Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Mwenyezi Mungu anasema kuja kuzipindua dini nyingine, kuzishinda dini nyingine. Leo eti watu wanacheza mpira, eti Wakristo na Waislamu wanacheza mpira. Ah! Mechi. Ah! Tumekuja cheza mechi ya Wakristo na Waislamu. Sie hatuna kazi, hatuna michezo. Tukikuulizeni nyinyi Waislamu mliofanya hivyo, mmepata thawabu ngapi? Oh, huu ni mmoja wa Wakristo na Waislamu, hawana noma, kuonyesha kwamba hawana donge, ni kitu kimoja. Mungu mwenyewe aloumba hawapendi makafiri na akawaumba mwenyewe, si kwa na ukaja ukamkuta kwamba ni jirani yako. Midamu haupigi vita Uislamu, usimbughudhi, lakini isifikie pahala ikawa mwapakuliana mwaliana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hata vyombo kuviazima vya makafiri lazima mvitoharishe vyombo vile. Si jirani yako umeenda azima gilasi au umeenda azima chochote, lazima uitoharishe, uikoshe vizuri kabisa, tena mara sita kwa mchanga, mara moja kwa maji. Fanya mchezo nini wewe na ukafiri? Chezea wewe. Leo kuna ndoa ya Kristo na Waislamu, mchezo eh? Ndoa hiyo umeipata wapi? Wewe umemwona kobe akaolewa na mbuzi? Na ndo wanyama hawaoani, lakini kobe akaishi na mbuzi, halafu akafanya lile tendo. Siku utamkuta mbuzi ndo anatembea na kobe, sijui itakuwaje. Mbuzi analia meme, kobe sijui atalia vipi, itakuwaje? Hakuna ndoa hiyo.
Tunasema watu wasijifagilie bure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kad badatil baghdha'u min afwahihim, kwa hakika zimejaa chuki katika vinywa vya makafiri, kumejaa chuki katika vinywa vya makafiri. Wama tukhfi suduruhum akbar, lakini walioyaficha katika vifua vyao makafiri ndiyo makubwa. Kad bayyana lakum alayati in kuntum taqilun, kwa hakika tunakubainishieni katika aya zetu kama akili zenu zinafanya kazi. Nyie chezeni mipira tu, fanyeni. Hao wameletwa hapa, wamekuja hapa, kama hawakupata Uislamu, sisi ndo tuwafahamishe Uislamu kwa tabia tulizokuwa nazo ndani ya Uislamu. Ziondoe tabia ambazo zilokuwa wale ambao sio Waislamu. Sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuwabadilishe wawe Waislamu, lakini sasa wanatubadilisha sie. Sasa hivi wengi wao tayari wameshabadilisha dini bila ya kujielewa, kwa sababu jina lake mtu anaona bado ni Othmani, bado jina lake Suleimani, bado jina lake anatumia Ali, lakini ukimtizama huyo Othmani, Suleimani na Ali hafai. Ana mikato yote ya kikafiri, ana mwenendo wote wa kikafiri. Asubuhi kamka na pama namna hii limekaa hivi, ana kofia inaitwa pama hilo. Mwingine kaamka na kofia kama mzigo wa pakacha unojaa madafu, anakwambia mavingei, na kweli mavingei hayo. Anasema sie ndo kinajaa Rastafari. Rastafari wewe, kagongeni wa mziki huko mnakokwenda, alafu mwambie sie majaa, tupe pepo yetu Mwenyezi Mungu, tumekuja majaa, tunataka pepo yetu. Kuna mlango wa majaa huko? Tunauliza huko peponi kuna mlango wa majaa? Mlango wa majaa uko wapi? Uko motoni. Mlango wa marastafari uko wapi? Uko motoni. Mlango wa mie mkichaa, maana mtu anajiita mwenyewe wewe mie mkichaa mie. Wewe unaomba maradhi kwa makusudi? Mungu atakufanya mkichaa kweli wewe?